Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi arsala Muhammadan bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun wa kana bilmu'minina rahima. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulk wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi arsalahu liyahdiya an-nasa ila siratillahi al-mustaqim. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallim tasliman kathira ila yawmiddin, amma ba'd. Faya ibadallah, usikum wa nafsi bittaqwa Allah, innahu qad faza almuttaqun. Haythu yaqulu jalla subhanahu wa subhana fi muhkamihi tanzil ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim. Inna awwala baytin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin. Wa qala habibuna Murtada sallallahu alayhi wasallam, man shahida an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhu minhu, ama wa ruhu minhu, wa anna aljannata haqq wan nara haqq, adkhalahu Allahu aljannata ala ma kana min amal, muttafaqun alayhi. Fa ya ibadallah, inna Allaha tabaraka wa ta'ala tafaddala alaykum biwujudi hadha an-nabiy karim wa rasul al-azim Muhammadun bin Abdillah sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassiri wa la tu'assiri wa tammim bil khair innaka ala kulli shay'in qadir. Watukufu wa Islam, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu na kumtakia sala na amani kiongozi wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hatunabudisia kumshukuru Allah Mola yule ambaye kwamba kwa uwezo wake na kwa nguvu zake na kwa hekima zake na kwa namna anavyojua kupanga manhaji yake bila kuingiliwa na yeyote kutokamana na manhaji hiyo katika kuipanga kwake, amejalia mie ninayezungumza na wewe unayesikiliza leo hii, nasi tunaitwa ni Waislamu. Na sikuacha bali nimetuma swala na rambirambi zimlekezee mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wale wote ambao kwamba walimuunga mkono kwa njia moja ama nyingine kwa kumsaidia na kumlinda mpaka Uislamu ukafika pale ulipofika. Ama baada ya hayo, tunachukua fursa tu japo fupi ili kukumbushana, tukumbushane kutokamana na yale mambo ambayo kwamba yatarudisha mimi na wewe katika toa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutubakisha sehemu kama zile, ili tuwe bado tumebaki katika toa, tusiwe kinyume na tukapondokea kuwa tofauti na watu ambao kwamba wana toa. Ikhwatu fil iman, fa ya ibadallah, Waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, inatubidi tutambue na tujue ya kwamba inna Allah tabaraka wa ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu alotakasika, tafaddala alaikum biwujudi hadha an-nabiy al-karim, amewafanya nyie kuwa bora kwa kupatikana kwake huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi na wewe tumefanywa kuwa wabora kwa sababu ya ubora aliokuwa nao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu mtume wenu bora, ndiposa nanyi mkawa ni umma uliokuwa bora. Warasuli adham, kisha mtume ambaye kwamba ana cheo kikubwa, Muhammadun bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam, Muhammad kijana wa Abdullah, rehma na amani zimfikie yeye. Kama tukizizungumza sifa za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi itauchukua umri wa mtu awe akizungumza hilo tu mpaka dakika za mwisho kuondoka kwake juu ya mgongo wa hii ardhi, namna ambavyo kwamba ukubwa wake ulivyokuwa, namna Allah alivyompitishia na akaeleza na akalitangaza, na namna akhlaqi yake ilivyokuwa, na namna tangamano lake kati yake yeye na wafuasi wake ilivyokuwa, na namna ambavyo kwamba alikuwa akitangamana na wale ambao kwamba hawakuwa ni wafuasi wake, na namna alivyokuwa akieleza, na namna alivyokuwa akipeana mafunzo, na namna alivyokuwa akiishi, na kila kitu laiti tutaamua kueleza, basi itakubeba umri kulizungumza hili. Haithu yaqulu jalla subhanahu wa subhana fi mukami tanzili, muda aliposema Allah subhanahu wa ta'ala katika maneno yake matukufu, hasa akituvuta katika toa na akitaka mimi na wewe tusiwe kando ya toa, akatueleza ubainifu wa wale watu ambao kwamba huwa hawamo katika toa, bali hupaka watu mafuta kwa kupitia macho. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika surati al-Baqara aya namba 8, zama aliposema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa minan nasi, na kuna watu wapo kati ya watu, man yaqulu amanna, ambao wao siku zote hudiriki hata kwa ndimi zao wakitemka kwamba sisi nasi ni waumini, sisi tumeamini billahi, tena kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Wao nao hukiri kwamba wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Wao kwa namna hii au ingine hujifananisha, hujiingiza ingiza, hupata nafasi chance, wakajipenyeza, wakasema nao wameamini billahi wal yawmil akhir, kumwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Wama hum bimu'minin, na ukweli wa mambo ni kwamba watu kama hao huwa hawajiamini. Allah subhanahu wa ta'ala akiendelea kutueleza katika maneno yake matukufu, anatuambia kwamba wa idha qila lahum la tufsidu fil ardi, watu mfano huo muda wanapoambiwa acheni kufanya ufisadi juu ya ardhi, acheni kufanya uharibifu juu ya ardhi, acheni kuwadhulumu viumbe vyake Allah juu ya hii ardhi, qalu, wa usema innama nahnu muslihun, msituone hivi, sisi ni kati ya wale watu wema. Pamoja na yale ambayo kama watakuwa wanayafanya, lakini wao bado hujiweka chini ya mwamvuli wa kuficha kwamba wao bado ni waumini. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza vitu kama hivi vyote ili mimi na wewe tujue kwamba laiti tutakwenda kinyume na yale matakwa yake Allah subhanahu wa ta'ala, ipo adhabu kali inatusubiri. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza katika Qur'an akisema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, inna khalaqnakum min dhakari wa untha, kumbukeni ya kwamba tumewaumbeni wanaume na wanawake, waja'alnakum shu'uban wa qabaila, kisha tukawafanya mataifa mbalimbali na makabila tofauti tofauti, litaarafu, ili mjuane tu. Inna akramakum inda Allah man, hakika mbora wenu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala si yule ambaye kwamba yahsabu malahu wa addada, si yule ambaye kwamba amelimbikiza mali akaanza kuhisabu. Kati ya nyie mbora wenu si yule mnono, kati Yenu nyie mbora wenu si alokuwa mrefu, kati yenu nyie mbora wenu si alokuwa na shepu, kati yenu nyie mbora wenu si yule muhansamu wao. Allah subhanahu wa ta'ala anabainisha akituambia, inna akramakum inda Allah, hakika mbora wenu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala atqakum, ni yule mcha Mungu. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akatueleza kwamba laiti mtapinda mwe tofauti, Allah kishaandaa kule makazi. Muda aliposema walaqad dhara'na li jahannama kathiran min aljinni wal ins, hakika tumeuandaa moto wa jahannam na watangia wengi kutokamana na binadamu na majini. Kwa nini? Lahum qulubun la yafqahuna biha, kwa sababu viumbe hao wanadamu wapo watu wanazo nyoyo hawajui wala hawazingatii kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba na akawapea mioyo. Walahum uyunun la yubsiruna biha, na vile vile watu kama hao wanao macho lakini hawaonei ile haki kwamba hii ndio ni haki, acha tuifuate haki tupeleke sehemu ambayo kwamba ni ya haki. Wao pia hawaoni hivi, wana macho tu. Basi tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sie macho ili macho yaweze kutuonyesha katika njia ya ukweli na njia ya haki. Walahum adhanun la yasmauna biha, watu mfano huo wanayo masikio lakini masikio yao hayo hawaisikii haki wakaifuata haki, bali siku zote wanapoelezwa haki huipindisha haki ili haki iweze kupinda, iwe itaelekea upande wa batili ambao ndio upande wao. Allah subhanahu wa ta'ala anawazungumza watu mfano huu, anawaeleza tu wajue watu hawa, anakwambia mimi na wewe tukija tukiona hali kama hizi tujue watu hawa. Allah amewataja akasema, ulaika kal an'am, watu hawa ni kama wanyama, bal hum adallu, bali wanyama ni bora. Watu mfano huo, watu ambao kwamba wana macho hawaoni ukweli wakaufuata na nini Allah anataka, watu ambao kwamba wana masikio hawasikii lile analolitaka Allah, watu ambao kwamba wana nyoyo hawazingatii yale anayoyataka Allah. Ulaika kal an'am, watu hao ni kama wanyama. Allah anatetea wanyama akisema bal hum adallu, bali wanyama ni bora. Ulaika, watu hao, humul ghafilun, ni wale watu walioghafilika, ni wale watu walioghafilika. Ikhwat fil iman, tunaambizana haya hususan tukizungumza hivi, tunataka sote mimi na wewe turudi katika raja, turudi katika raja, tujiingize katika raja, kurudi nyuma, kumrudia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani katika ulimwengu kama hunu, mimi na wewe hatuwezi kubahatika dhidi ya lolote isipokuwa kumrejea Allah subhanahu wa ta'ala. Anatuambia hadithi ambayo kwamba imetokamana na Adi bin Hatim. Adi bin Hatim radhiyallahu anhu qala, Adi bin Hatim radhiyallahu muangame asema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba kasema Mtume rehma na amani zimfikie, sittatun ashiyaa, mambo sita, tahitul a'mal, huharibu matendo. Mambo sita huharibu vitendo vyako, ikhwatu fil iman. Kisha akayazungumza moja baada ya lingine, Bwana Mtume akasema alishtighalu biuyubi khalq, alishtighalu biuyubi lkhalqi ni kujishughulisha na aibu za watu ukajisahau wewe mwenyewe. Lile tendo la wewe kujishughulisha na mambo ya watu ukatoka katika mstari wa yale yanayokuhusu. Mimi na wewe tuko hapa, lengo na shabaha ni kumrejea Allah subhanahu wa ta'ala. Lengo na dhamira ni mimi na wewe kumwabudu Allah. Sasa kama utajishughulisha na mambo ya watu wengine, hili ni jambo hujapewa. La pili, wa qaswatil qulub, na mioyo iliyokufa. Moyo ukifa umekufa, hautaki kuelewa wala hautaki kujua. Lingine ni hubu dunia, kupenda sana ulimwengu, kuyapenda maisha, kupenda raha, kupenda kwenda na mitindo. Hivi ni vitu vinatuharibia. Wa qilatul haya, na kuwa huna haya. Siku hizi watu hawana haya. Wa baba wanalala na binti zao, kina mama wanatembea uchi, dada zetu wanatembea vitowazi.
Leo hii yani balaa juu ya balaa, watulul amal, alafu na kujifanya na shughuli nyingi, shughuli ambazo kwamba tunarefusha na wingi wa maovu. Wadhalimi la yantahi, alafu na dhalimu asochoka kufanya dhulma. Ikhwat fil iman, ndugu zangu katika iman, kumrejea Allah subhanahu wa ta'ala, moja kati ya hilo ni kumrudia Allah subhanahu wa ta'ala na kuunga udugu. Tukiunga udugu tutakuwa tumemrejea Allah subhanahu wa ta'ala haki ya kumrejea, lakini kivinginevyo mimi na wewe tutakuwa tunaharibikiwa katika hii dunia. Ama tukiingia moja kwa moja namna Allah subhanahu wa ta'ala anavyotaka mimi na wewe nini. Anatuambia Allah subhanahu wa ta'ala katika aya ambayo kwamba tumeifungulia maudhui zama aliposema katika surati Al-Imran, alipotuambia Allah subhanahu wa ta'ala, inna awwala an-nas, inna awwala baitin wudi'a lin-nas, hakika nyumba ya mwanzo iliyojengwa juu ya mgongo wa hii ardhi kwa niaba ya watu. Nyumba ile iliyojengwa ya mwanzo kabisa juu ya mgongo wa ardhi kwa niaba ya watu, lalladhi, ni ile nyumba ambayo kwamba Bibakka ilijengwa kule Maka. Zama zile kulikuwa kukiitwa Bakka, kukaja jina likabadilishwa kukaitwa Makka. Hapa napo kuna historia mrefu kutoka kwa lile jina kutoka Bakka mpaka likaja Makka, kuna historia mrefu, ni darasa tosha. Ila tu tutosheke ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia inna awala baitin, hakika nyumba ya mwanzo wudhiya linnasi, iliyojengwa kwa ajili ya watu, lalladhi bibakka, ni ile ya Bakka, ni nyumba ya Al-Kaaba aliyoijenga Nabiullahi Ibrahim na mwanawe Ismail, nyumba ambayo kwamba ilijengwa na hakuna alosikika akiimba, nyumba ambayo kwamba ilijengwa na hakuna alosikika akipiga mbinja, nyumba iliyokuwa ikijengwa wala watu hawakutukanana pale, nyumba iliyojengwa na watu wakiwa wako karibu na Allah subhanahu wa ta'ala na malaika zake. Watu wakijenga huku wakitaka ridhaa za Allah subhanahu wa ta'ala, watu walikijenga huku wanamlilia Allah subhanahu wa ta'ala, wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Wao wanajenga huku wamejikurubisha kwa Allah. Yule huo okota mawe akipeana, huyu okota mawe akipeana, akikoroga udongo akipeana, huku wanamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Inna awwala baiti, hakika nyumba ya mwanzo, wudhi'a linnasi, iliyojengwa kwa niaba ya watu, lalladhi, ni ile ambayo kwamba bibakkata mubaraka, ni ile iliyojengwa katika Maka iliyotukuka, Maka iliyobarikiwa, Maka iliyonawiri, Maka iliyojaa tele bashasha. Wa hudan lilalamin, na nyumba hii ndiyo ambayo kwamba ni muongozo kwa viumbe wote. Ena makuntu, kuwa ni popote mtapokuwa. Ena makunta, kuwa popote uwapo, ishi kokote utoishi. Lakini kitu ambacho kwamba kinaonyesha kwamba nyumba hii ni nyumba tukufu, kokote utakokuwa katika swala yako lazima uelekee katika nyumba kama hii, nayo ni nyumba ya Al-Kaaba. Ikhwatu fil iman, anatueleza Allah subhanahu wa ta'ala akiendelea, anatuambia fihi ayatun bayinat, katika nyumba hii mnazo dalili ambazo kwamba zipo wazi, ndani yake mna dalili zetu ambazo kwamba zimechamka ziko wazi. Kama vipi? Maqamu Ibrahim, sehemu alosimama Ibrahim wakati anajenga, vitu kama hivyo viko wazi. Waman dakhalahu kana aminan, na yule ambaye kwamba atauingia mji hunu, mji unaoitwa Bakka, kana aminan, mtu huyu atakuwa ameipata amani. Walillahi ala nnasi hijjul bait, na kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuhusiana na suala hili la kuizuru nyumba hii, iko haja mwanadamu afanye, man istataa ilayhi sabila, kwa yule anaweza kuiendea njia hii. Waman kafara, na yule ambaye kwamba atakufuru, fa inna Allaha ghaniyun anil alamin, Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu ni mkwasi, juu ya viumbe wote. Mwenyezi Mungu ni tajiri, hamna tajiri ambapo kwamba humfikia Mungu. Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kufanya kila kitu. Yaqulu aidan jalla shanu, na vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuhimiza akizungumza maneno ambayo kwamba anataka mimi ninayezungumza na wewe nisikiliza, siku zote tuwe tunaambatana na tuwe katika msimamo kama huo anaozungumza Allah. Baada ya kulijenga jengo kama hili Ibrahim, baada ya kulikamilisha mpaka likesha, kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akampea idhini, akampea ruhusa mtumi wake, akamwambia waadhinu linnasi bilhajj, ebu waite watu waje katika hija. Ndugu yangu katika imani, unaweza jitayarisha miaka yote, unaweza ukajipanga haki ya kujipanga, lakini mradi iwe haukuupata mwito wa Ibrahim, kwa sababu anayeitwa husikia wito kisha akauitikia wito. Sasa mimi na wewe huenda tukajipanga kadri tunavyojipanga, lakini ikiwa bado haujatufikia ule mwito, mahali kama pale mpaka huwezi kanyaga, na labda utakanyaga ukikanyaga kwa biashara zako, lakini utakanyaga kwa lengo na madhumuni ya kuizuru nyumba kama hii. Ikhwatu fil iman, huwezi kwenda mpaka uitwe, na huitwi isipokuwa ruhusa itatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Muda alivyowaita Ibrahim, Allah subhanahu wa ta'ala akamjibu Ibrahim akamwambia, ya atuka rijali, watakujilia watu katika pambizo zote za ulimwengu. Wengine watakuja na ndege, wengine watakuja na train, wengine watakuja na magari, wengine watakuja na wanyama, wengine watatembea. Ulimwengu mzima watu watakuja kuizuru nyumba kama hii. Bila shaka maneno ya Allah hayaendi patupu. Moja kwa moja mimi na wewe tunaona kila mwaka, kila mwaka mambo kama haya hutendeka. Qul amanna billah, muamini Allah subhanahu wa ta'ala. Wenzetu walikitangulia wote, kila mmoja, wote walikuwa mstari wa mbele, kila wakilinganiwa husema wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Mwangalia Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza kwamba nyumba hii imejengwa kwa upendo, nyumba hii imejengwa kwa furaha, imejengwa kwa ushirikiano. Allah subhanahu wa ta'ala anamsifu mtume wake Ibrahim akizungumza maneno yaliyofanyika siku akisema, wa idh yarfa Ibrahimu al-maqa'ida ama qawa'idan min al-bayt, wa idh yarfa'u Ibrahim al-qawa'ida min al-bayt. Na zamani Ibrahim akijenga kule kuinua mawe kuweka, wakiinua mikono yao kuweka, Walikizungumza maneno haya yeye Ibrahimu na mwanao Ismaili, Rabbana takabbal minna, Rabbana, ya Mola wetu, taqabbal minna, tukubalie sisi, innaka anta samiul alim, hakika wewe ni msikivu tena wewe ni mjuzi. Kisha Ibrahimu akazidisha maneno yake akizungumza, anasema Rabbana waj'alna muslimina lak, ya Allah tujalie sisi wawili, mimi na mwanangu Ismail, tujalie siye tuwe ni wenye kunyenyekea kwako, wa min dhurriyatina, pamoja na vizazi vyetu, ummatan musallamatan lak, uwe ni umati ambao kwamba unanyenyekea kwako, wa arina manasikana, kisha utuonyeshe njia ambazo kwamba tutaishi ukiwa radhi nazo ya Allah, watubu alaina, na tunatubia, utupatie msamaha wako, tunatubia ya Allah, innaka anta tawwabur rahim, hakika wewe Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi mwenye kukubali toba tena una huruma. Rabbana, Mola wetu, wab'ath fihim rasula. Mwangalie Ibrahim anaombea kizazi chake baada ya kawandalile kuisha. Wewe niambie, pana nuru ya kiasi gani? Pana furaha na bashasha iliyokuweje? Kwa nini pasiwe ni sehemu husika, sehemu pendezwa, sehemu tajika, sehemu ambayo kwamba kila mtu anataka akanyage sehemu kama hiyo? Mchanga wake ni mzuri, harufu yake ni mzuri, mangalizi yake mazuri. Nabii Ibrahim anazungumza kwamba hivyo vizazi vyetu, hivyo vizazi vitakuja ambavyo kwamba nimeomba hivyo vizazi, Rabbana wab'ath fihim rasula, e Mwenyezi Mungu jalia hivyo vizazi ndani yake viwe mna mitume, minhum yatulu alaihim ayatika, Vizazi hivyo viwe wapatikane mitume ambao kwamba watakuwa wakizizungumza, wakizifikisha dalili zako. Wayukallimuhumul kitaba wayuallimuhumul kitaba wal hikma, wao ni miongoni wale ambao kwamba wataijua ilmu na vile vile wawe na hikma. Wayuzakihim innaka anta azizul hakim. Ndugu zangu katika imani, mahali kama hapa pamejengwa kwa hikma ya aliye juu, na ni sehemu ambayo kwamba mpaka Allah subhanahu wa ta'ala au amekujalia uupate mwito wa Ibrahim. Na je, baada ya kwamba mimi na wewe hatukuupata ule mwito, hatukwenda, hatukuweza, je, tubweteke? Tusifanye chochote, tubweteke, tukae tu, kuwe hakuna jambo la kwamba mimi na wewe tunaweza kufanya kujikurubisha kwa Allah? Imepokewa hadithi kutoka kwa Ubaid bin Samit. Ubaid bin Samit anatuambia, radhi ya Allah imwangame, amesema Mtume rehma na amani zimfikie yeye, man shahida an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, yule ambaye kwamba atashuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, mola asokuwa na mshirika, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kisha akakiri ya kwamba Muhammad ni mja wake Allah na ni mjumbe wake, na vile vile akakiri wa anna Isa abdullah wa rasuluhu, kisha akakiri kwamba Isa ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala na ni mtumi wake. Na vile vile mtu huyo akawa ni mwenye kukiri ya kwamba kupatikana kwake Isa ni Jibril alituma akenda akamvivia tu Maria. Na kisha vile vile mtu huyo akawa ni mwenye kukiri wa anna aljannata haqqu, kwamba pepo ipo, wa anna wanara haqqu, vile vile mtu huyo akakiri kwamba moto upo. Adkhalahu Allahu aljannata, Mwenyezi Mungu mtu huyo atamwingiza peponi ala ma kana min al-amal, kutokamana Mwenyezi Mungu atamwingiza mtu huyu peponi pamoja na amali zake zile ambazo kwamba anazifanya, bora asiwe yeye ni mshirikina. Allah subhanahu wa ta'ala anatuonyesha mapenzi ya hali ya juu. Isiwe mimi na wewe ni kwamba hatukuenda katika hija tukasema sisi hatujaitwa, wenzetu walikuwa ni wageni wa Allah, sisi tumebakia tu kando, sisi tumetengwa. Hapana, usijisikie kiasi kama hicho. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika surati Zumar aya namba 53, akituita akisema, kumwambia Bwana Mtume atuambie, amwambia qul, sema ya Muhammad, ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, waambie hao waja wangu ambao kwamba wamefanya israf, wamefanya madhambi mengi katika nafsi zao, waeleze ya kwamba la taqnatu min rahmatillah, wasikate tamaa kutokamana na rehema zake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu anatusamehe, Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote popote uwapo. Ukikosa hili, kuna opportunity nyingine Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka. Ukikosa opportunity hii ya kupatia msamaha, na kuna na plani nyingine Allah ameweka ya wewe kupatia msamaha. Kwa sababu gani? Innahu huwal ghafurur rahim, kwa sababu yeye Allah ni mwenye kusamehe na ana huruma. Vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia inna qad uhiya ilaina, anasema hakika sie, inna, hakika sisi, qad uhiya ilaina, tumeliongea tumelifikisha si anna aladhaba, kwamba huko kuadhibiwa, ala man kadhaba wa tawalla, kutamwendea yule ambaye kwamba atakadhibisha kisha akawa ni mwenye kuendelea kukadhibisha akawa na kiburi. Kisha vile vile Allah subhanahu wa ta'ala katika surat Al-Araf aya namba 156 anatuambia wa rahmati was'at kulla shay'in, na huruma yangu imezidi kila kitu, huruma yangu imezidi hasira zangu. Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu zangu katika imani, anatupenda. Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu zangu, kama tutaamua kujiingiza katika raja, tutamrejea haki ya kumrudia Allah subhanahu wa ta'ala, atatupokea na anatupenda. Katika hadithi ambayo kwamba imepokewa na Abu Dharr, radhi ya Allah subhanahu wa ta'ala imfikie, Abu Dharr anatuambia Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba amesema Mtume rehma na amani zifikie, yaqulu Allahu azza wa jalla, amesema Mwenyezi Mungu alotukuka, man jaa bi hasanatin, yule ambaye kwamba atakuja siku ya Kiyama kwa jema moja, yule ambaye kwamba atakuja kwa jema japo moja, atakayekuja japo kwa jema moja, falahu ashara ama falahu asharu amthaluha, mtu huyo atalipwa mema 10 mfano wake, au azyad, ama na zaidi. Yule atakayetenda jema moja, jema lile likawa ni lenye kustirika, likawa ni lenye kukaririka, likawa ni lenye kudumu, basi siku ya Kiyama atalipwa mema 10 mfano wa ile jema lake. Waman jaa bisayyi'a, na yule ambaye kwamba atakuja na uovu, atakuja na maovu, fajazauhu sayyi'atin, malipo yake atapata uovu, sayyi'atun mithluha, uovu mfano wa yale yale maovu aliyoyafanya, au aghfir, ama atasamehewa. Huyu ni Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, waman taqarraba minni shibra, yule ambaye kwamba atankaribia mimi, atajileta kwangu hata kama ni shibri moja, taqarabtu minhu dhiraa, basi nami nitamkaribia dhiraa mzima. Waman taqarraba minni dhiraa, na yule ambaye kwamba atanikaribia mie mraba mzima, yani dhiraa, taqarrabtu minhu baa, nami nitamkaribia mno, yani baa mno. Waman atani yamshi, na yule ambaye kwamba atanirejea kwangu huku atembea, ameamua kurudi kwangu kutaka msamaha wangu, huku anatembea anakuja mbio kwangu kwa kuufuata msamaha, ataituhu harwala. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia na yeye atamjia kwa kasi vile vile. Waman laqiyani biqurabin ardi khatayata, yule ambaye kwamba atanijilia mimi na mijidhambi iliyojaza katika ardhi yote, khati'atan, madhambi ambayo kwamba hakuna sehemu iliyobaki, kila sehemu ameijaza yeye kwa madhambi. Katika madhambi hayo la yushriku bi shay'a, awe hakunishirikisha na chochote, laqituhu bimithliha maghfira. Allah subhanahu wa ta'ala asema, mja wangu akija na mijidhambi ameijaza ardhi yote kwa madhambi, lakini mijidhambi hiyo iwe ndani yake hakuna shirki, basi madhambi yale nitayabadilisha mimi kuyafanya yawe ni msamaha. Rawahu Muslim, hadithi hii imepokewa na Muslim. Vile vile katika riwaya Muslim anatuambia, man shahida an la ilaha illa Allah, yule atakayeshuhudilia kwamba hapana mola isipokuwa Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, kisha akamwamini na akahakikisha kwamba Muhammad ni mjumbe wa Allah, harama Allahu alayhi an-nar, Mwenyezi Mungu mtu huyu humharamishia moto, katu hataingia katika moto, katu hatapata kutokamana na zile tabu atakazozipata watu wa motoni. Haya yote ni Allah subhanahu wa ta'ala anamfunza mtumi, na mtumi sallallahu alaihi wasallam anachukua jukumu la kunifunza mimi na wewe, ili tuwe ni miongoni mwa wale watu ambao kwamba wataupata msamaha wake Allah subhanahu wa ta'ala. Wakadhalika hadithi ambayo kwamba imetokamana na Abi Bakar ani Nabii sallallahu alaihi wasallam anahu qala, imetokamana hadithi na Abu Bakar radhiyallahu anhu asema ani Nabii sallallahu alaihi wasallam, imetokamana na mtume rehma na amani zifikie, anahu qala, kwamba bwana mtume amesema, alaikum bila ilaha illa Allah, na wausieni pendeni mno kulitamka neno la ilaha illa Allah, wal istighfar, kisha vile vile muwe ni wenye kuleta wingi wa istighfar, wa akthiru minhuma, tena mzidishe sana kufanya vitu kama hivi. Kwa nini? Fa inna ibilisa, hakika ibilisi. Pendeni sana kusema la ilaha illa Allah, kisha msichokee hapo, mzidi kusema kuleta istighfar, kwa sababu ibilisi alaihi lana ya Allah imwangame ibilisi. Qala, yeye husema ahlaktu nnasa bidhunubi wal maasi, Mimi ninawaangamiza watu kwa kuwafundisha kufanya madhambi na vile vile kuwaonyesha maasi. Ibilisi anasema anawaangamiza wanadamu kila uchao, kuwapambia madhambi na maasi. Lakini Ibilisi anashangaa akisema, wa ahlakuni bila ilaha illa Allah wal istighfar, watu nao wananichoma, wananiangamiza muda wanaposema la ilaha illa Allah na kufanya istighfar. Ndugu yangu katika imani, haya ni mambo ambayo kwamba mimi na wewe tunatakikana tuwe siku zote ni wenye kudumu nayo, siku zote tuwe ni wenye kujiingiza katika mambo kama haya. Vile vile imetokamana hadithi na Mtume, rehma za Allah zifikie, Mtume anatuambia kwamba Iblis qal, Iblis amesema, Ibilisi, ya Rabbi, Mola wangu. Ibilisi anazungumza na Allah akisema, ya Rabb, Mola wangu, wa izzatika, na utukufu wako, la azalu aghwa bani adama, nitaendelea mimi kuangamiza binadamu. Anachukua ahadi akisema, mimi nitaendelea kuangamiza binadamu, nitafight, nitafanya kila niliwezalo ili kumwangamiza mwanadamu, maadamati arwahahum fi ajsadihim, ili mradi roho zao ziko katika miili yao, basi mimi nitazidi kuangamiza, nitafanya bidii. Faqala Allahu ta'ala, basi naye Allah subhanahu wa ta'ala akamweleza Ibilisi, wa izzati wa jalali, na hapa kwa nguvu zangu na kwa utukufu wangu, ya mal'un, ewe Ibilisi, la azala aghfar lahum ma astaghfaru, kila ukiwaangamiza mimi nitawasamehe muda watakaponiomba msamaha. Kwa hiyo chance mimi na wewe tunayo, ndugu yangu katika imani. Waman yaghfiru dhunuba illa Allah, kumbuka ya kwamba hakuna anosamehe madhambi isipokuwa Allah. Walam yasiru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, na hata mtapoficha hata mfanye nini kati ya yale mnayoyatenda, Allah subhanahu wa ta'ala anayajua. Mwenyezi Mungu ajalie mimi na wewe tuwe ni wale ambao kwamba tutakuwa na hamu na himaya ya kufanya istighfar, tutakuwa na hamu na himaya ya kujaza mate katika ndimi zetu tukitamka neno la ilaha illallah, wakadhalika tutakuwa na hamu na mahaba ya kuwa wema mpaka nasi tupate mwito miongoni mwa mwito ambao kwamba wameupata wenzetu mpaka wakawa wamekanyaga katika mji mtukufu wa Maka. Mwenyezi Mungu atustiri, atuhifadhi na atuepushe na kila lenye gharadhi. Mwenyezi Mungu atuonyeshe haki kwamba jambo zuri tuweze kulifuata. Mwenyezi Mungu atuonyeshe batili kwamba jambo baya tuweze kuliepuka. Mwenyezi Mungu awasamehe wazazi wetu. Mwenyezi Mungu awasamehe wazee wetu. Mwenyezi Mungu awasamehe walimu wetu. Mwenyezi Mungu awasamehe waliotangulia. Mwenyezi Mungu awaponye maradhi waumini na pamoja na sie. Mwenyezi Mungu atakabali dua zetu. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana ighfir lana ma'al walidina warhamhuma kama rabbawna saghara برحمتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك قريب مجيب دعوات ويغفر الذنوب والخطيئات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. وهذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.